Nakuza mimi Mariam.
Mimi naomba nisamehe kwa sababu sikiliza, Unajua huyu mshikaji tukifanya sio kitu kizuri.
Sikia bwana. Sikia sister, wewe zungumza naye.
Naomba nisamehe kwa sababu nisikilize kwa makini.
Zungumza naye bwana.
Lengo langu mimi lilikuwa sio baya. Lengo langu mimi lilikuwa ni kujua, lakini nashangaa jamaa wamekuja wananiambia hivi nini, lakini wewe unajua mimi nakupenda mama. Mimi nakupenda, mna mtu
Usilie, usilie bwana. Msikilize mshikaji.
Naomba nielewe juu ya hilo.
Hamna, siwezi kumsikiliza. Siwezi.
Naomba nielewe juu ya hilo. Hamna mtu mwingine zaidi ya kwako wewe. Mimi nakupenda wewe. Nisikilize. Huyu tu anafanya lengo lake ni kuharibu.
Kwa sasa Mariam, Mariam, Mariam ni Mariam ni nani?
Alafu hiyo video yangu mimi sitaki uposti mwanangu.
Sasa
Mwanangu, mimi sitaki mambo ya senge mwanangu. Sitaki ujinga huo.
Miko yes, it's me Zompa again. Jamani, kama kawa kama dawa, tuko Moro Town jamani. Hapa ni soko la Kingalu. Hakuna sema nilikuwa naenda kushoot challenge, lakini kwa bahati nzuri nimekutana na dadangu hapa. Anasema bwana Zompa, mimi nimefurahi sana kukuona. Imekuwa kama bahati kukutana na wewe, nilikuwa nakutafuta sana. Hivi ni muda gani umenitafuta dadangu?
Muda mrefu sana.
Tambo sana. Dadangu alikuwa anatamani siku moja akutane na mimi, lakini sasa kutokana na harakati za hapa na pale, mimi nilikuwa nimechelewa sana kuja Morogoro. Ndio maana leo alivyoniona ndo akanipiga mkono hapa hapa. Umeona? Ananiambia Zompa subiri, yani alivyoniona akaniambia Zompa subiri, kaingia dukani, katoka na mazaga hapa jamani, ametoka na nguo. Si ndio hizi nguo? Eh?
Ndio.
Dadangu ametoka na nguo jamani hapa na viatu. Jinsi na viatu. Umeona? Sasa mimi nimeshangaa jamani, mbona umekuja na nguo na viatu tena bwana? Hizi nguo kuna mtu atakaye tumpelekea afu yuko hapa hapa. Yuko maeneo gani huyo mtu?
Ipo huku nyuma Kingalu huku.
Huko nyuma. Ameniambia kuna mwamba yuko kwa nyuma, kwa huyo mwamba ni shemeji yetu jamani. Kwa nataka mimi nimpelekee hizi nguo. Kwa hiyo nataka nikishapeleka hizi nguo iweje?
Ah, mimi nataka tu nimpe kama zawadi then shida yangu tu anitaje kwanza.
Kwa hiyo nimpe afu akutaje.
Eh, anitaje.
Ona kama anifuatilia sana.
Sana.
Kama direct kwenda kununua nguo mimi mpaka nimeshangaa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo nimkabidhi nguo afu nimwambia naye hizi nguo, mwenye hizi nguo naomba umpigie simu umwambie asante.
Eh, anipigie niambie asante.
Sawa, mimi naomba unipeleke dadangu. Bila kuchelewa dadangu, tupeleke zawadi kwa msela afu aseme asante kutokana na mzigo ambao amekabidhiwa. Twenzetu sivi?
Eh.
Poa, twenzetu. Ikitokea hajakutaja inakuwaje?
Hawezi. Hawezi. Lazima.
Lazima akutaje. Yaani lazima akutaje. Jamani dadangu mimi najiamini sana jamani. Kama unasema lazima akutaje.
Yeah, lazima.
Lakini dadangu katika 10 ambao wanafaulu humu mtaani mtihani huu wanakuwaga wawili.
Sijajua, ngoja tukaone.
Au sio? Jamani tunakwenda. Kwanza mshikaji anaitwa nani?
Anaitwa Mbimba.
Mbimba.
Eh.
Msela anaitwa Mbimba. Kwa Mbimba yeye anafanya harakati gani Mbimba?
Yeye ni modo anafanya runway.
Runway. Wale watu wanaotembea tembea kwenye stage hivi nini?
Yeah.
Jamani picha linaanza. Mwanaitwa anaitwa Mbimba, alafu huyo Mbimba ni mtu wa masuala ya fashion. Anafanya runway, yani anatembea tembea kwenye majukwaa. Bwana so poa. Kwa hiyo yuko sehemu gani?
Yupo mama.
Mpaka kule mwisho.
Eh, kule mwisho.
Kwa hiyo tukifika mwisho tunaingia hivyo.
Nataka kuona pale.
Alafu tukishakata maana mimi nataka niende mimi kwanza afu wewe ubakie. Maana akikuona hivi atajua. Kwa hiyo tukishakaribia wewe nionyeshe tu bana anapatikana pale ili mimi ndo niende na hizi hapa zawadi. Wewe asikuone kwanza. Alafu baadaye nitakupigia simu akishataja jina, mimi nitakupigia simu. Alafu atasema. Nsoma akishataja jina mimi ndo nitakupigia afu wewe ndo uje. Maana tukienda hivi atagundua. Umesikia nani Vaga? Mimi nataka usista yani atuonyeshe tu banda lakini yeye tumfiche kwanza huku. Alafu tukishapeleka zawadi tayari mshikaji akishataja jina ndo huyu aje. Sasa tu bado tushakaribia.
Maeneo ya banda la sita pale.
Yaani tukikunja hivi banda la sita. Sasa sikia twende mpaka pale hivi. Banda la sita. Sasa huyu si tumwache kwa hapa hapa tu. So tukikunja tu hapa hivi ndo nani ndo namkuta msela. Yaani tukikunja tu hivi.
Ndio.
Basi wewe tusubirie hapa.
Sawa.
Sasa sikia niandikie namba yako hapa ili pale akishataja jina tu. Kisimu kidogo kiko wapi hapa? Niandikie. Andika kabisa. Andika, andika kabisa.
Ngoja tuandikie namba jamani. Pale akishataja tu jina mimi napiga simu. Kwani bipu kwanza. Hiyo hapo. Wewe sikilizia hapo vipi? Jamani, tunakwenda kupeleka mzigo huu hapa kwa bwana Mbimba. Hapa ni Morogoro na hili ni soko la Kingalu. Ah, huyo sasa mwacha akae atusubirie hapo hapo, tutampigia baada ya mshikaji kutaja jina. Twende. Twende. Hapa ni soko la Kingalu jamani, Morogoro mjini. Mshikaji anafanya fashion banda la sita, tuhesabu mabanda. Mbimba. Oya, amesema banda la sita eh? Kama banda yenyewe si yako mawili mawili. Moja. Banda la pili hilo. Banda la tatu. Banda la tatu, banda la nne. Namba sita iko wapi? Namba tano ile pale. Tano tano. Namba sita hii hapa hii. Odi. Mbimba. Oya Mbimba. Kama kaa. Oya, anakuwaje mwanetu Mbimba? Ah, hapa sisi toke kwa nje kidogo mwanangu. Au unatuona DOP? Unatuona? Kabisa. Oya, anakuwaje mwanangu Mbimba? Nyama ile ile. Bwana mwanangu, mimi na mazawadi yako mwanangu kibao hapa.
Zawadi zimetoka wapi?
Nataka kabisa.
Unataka unichore mzee wangu. Zawadi zimetoka wapi?
Ah, mazawadi mwanangu ni surprise mwanangu.
Sema nikusubiri kwanza manake benchi afu tujue.
Habari ete bench. Ngoja mwanetu alete bench. Mimi bwana nina mazawadi yake. Ile kitu hapa. Hapa jamaa tunatuona fresh.
Niambie mzee wangu vipi?
Kama mwanetu Mbimba.
Kama mwanangu bishi.
Nyamwezi.
Baki Nyamwezi sana mwanangu.
Dawa mwanangu nyama mwanangu. Mimi naitwa Zompa mwanangu.
Nani hatuonani, hatuonani.
Mambo mengi sasa hiyo.
Au sio? Kweli kweli.
Sasa mwanangu, kama unavyojua mimi na shoot ma challenge, ma surprise kama haya sometime moja. Mimi nimepita zangu bwana Kingalu upande wa huku nyuma. Kuna sister nimekutana naye pale. Kanipiga mkono bwana Zompa, inakuwaje kama kaa? Nimekutafuta sana, nishakupigia sana simu sijakuona. Mara dakika mbili sister kaingia dukani. Kaingia dukani katoka na mzigo, kaniambia si katoka wapi sijui. Katoka na suruali, katoka na viatu.
Ah.
Nyanso na bwana sikia, shika hivi vitu. Kuna mamba yuko mbali, mimi naomba Zompa na kuomba sana hiki kitu tukimalize leo, nimekusubiri sana. Kuna mamba yuko nyuma tu hapo. Mwamba anaitwa nani?
Mbona kama hivyo?
Mwamba anaitwa Mbimba.
Ah, hiyo mwanangu mbona kama bahati sana hiyo.
Yuko sehemu gani? Yuko banda la sita. Kwa mimi ndo direct nimekuja banda la sita hapa. Na kweli nimekukuta mwanangu unaitwa Mbimba. Mimi bwana mzigo umetoka kwa shemeji, ameniambia nikukabidhi huu mzigo, alafu umpigie simu umwambie asante. Kwa anaomba bwana yeye umtajie jina lake. Maana mimi mwenyewe jina lake hajanitajia.
Ah, unajua mwanangu.
Bwana anasema naomba tu umtajie jina nikukabidhi.
Huyo mwanangu atakuwa Mariamu huyo.
Mariamu.
Eh, huyo atakuwa Mariamu, maana Mariamu mimi najua pigo zake, yani ni mza surprise surprise fulani hivi.
Au sio?
Nadhani atakuwa Mariamu huyo mwanangu.
Mariamu.
Eh, huyo nadhani atakuwa Mariamu.
Hakika lakini
Nadhani Mariamu huyo, sababu Mariamu mimi ndo mama mtu yule, hamna mwingine zaidi ya yule.
maana mimi nahofia huyo mambo sija akawa mengi.
Huyo atakuwa ni Mariamu, huyo atakuwa ni Mariamu kabisa.
Atakuwa mama. Basi ngoja tu cheki cheki, mimi ngoja nimpigie muda huu. Waka kuletea jeje, wewe unavaga sana jeje ni.
Ameletea vitu vikali sana hivi. Kinyamwezi sana.
Bado mpigie bwana hapa.
Poa poa, wewe mwanangu mguse, mguse.
Mama jina hajanitajia kabisa.
Naona mguse hapa. Hapa mwanangu nitakuwa nimewaka sana, alafu uzuri na matokeo yangu hapa itakuwa unyamwezi sana.
Kinyamwezi. Na anaelewa kodi zako kuletea jeje kama vi ah.
Yeye anaelewa. Sasa mipigo zangu nazokulaga hizi.
Ule huyo wa kwako mwana.
Yeye anaelewa mambo ya Kinyamwezi.
Simu naita. Halo, Shem.
Hello.
Eh bwana, nimefika hapa kwa Mbimba.
Eh.
Nimemkabidhi bwana mzigo, nimemwambia ataje jina hapa, akasema bwana huu mzigo umetoka kwa Mariamu, maana yeye ndo mama mtu wake na ndo yuko peke yake mjini hapa. Kwa mshikaji si ndo ametisha hapa.
Tu hapa maana amesema Mariamu. Wewe ndo Mariamu?
Ah, nakuja.
Wewe ndo Mariamu?
Hapana.
Eh. Em, njoo basi.
Kama sielewi.
Mbona anasema hizo Mariamu? Mbona jina lingine kaka?
Mbona kama sielewi.
Anasema
Najua mama mtu wangu mimi ni Mariamu, kwa sababu huyo ndo mama mtu kabisa kufa na kuzikana. Sina mama mtu mwingine zaidi ya Mariamu.
Ah.
Mbona kwa kama sielewi matukio.
Anakuja? Maana kaniambia anakuja, mko tumcheki nje. Tumsikizie. Maana anasema hizo Mariamu. Hana jina lingine tofauti na hilo mwanangu.
Mimi najua kwamba mtu ambaye ni mpenzi wangu kabisa ni Mariamu. Kwa wengine hao ngoja tuone itakavyokuwa, lakini mimi najua kabisa Mariamu mimi ndo mwanamke wangu wa maisha.
Mariamu.
Huyo ndo kila kitu kwangu.
Jamani, watu msubiri bidada aje hapa, lakini mwanangu ananiambia bwana mzigo huu bwana umetoka kwa Mariamu. Oh, sasa hapa
Mariamu ndo mwanamke wangu wa maisha. Sina zaidi ya Mariamu, kwa sababu ananisupport na msupport, ananipenda nampenda.
Hakuna mwingine
Kwa hiyo
Ah. Ah, mna shangaa kashangaa. Ah, ah. Mesa Mariamu nakuja. Hiyo umeona? Eh? Umeona?
Sasa mwanangu, mbona mimi kama sikuelewi sasa.
Unamjua lakini ndo Mariamu. Asogea kwa hapa tu tubonge. Ushamuona? Baadaye karibu bwana.
Mambo.
Bwana mchizi nimemkabidhi mzigo bwana, amesema umetoka kwa Mariamu. Sasa sijajua kama wewe ndo Mariamu au vipi. Huyu ndo uone kabisa.
Mariam, sio? Nakuza mimi Mariam.
Mimi naomba nisamehe kwa sababu sikiliza, Unajua huyu mshikaji tukifanya sio kitu kizuri.
Sikia bwana. Sikia sister, wewe zungumza.
Naomba nisamehe kwa sababu nisikilize kwa makini.
Zungumza naye bwana.
Lengo langu mimi lilikuwa sio baya. Lengo langu mimi lilikuwa ni kujua, lakini nashangaa jamaa wamekuja wananiambia hivi nini, lakini wewe unajua mimi nakupenda mama. Mimi nakupenda mna
Usilie, usilie bwana. Msikilize mshikaji.
Naomba nielewe juu hilo.
Hamna, siwezi kumsikiliza. Siwezi.
Naomba nielewe juu hilo. Hamna mtu mwingine zaidi ya kwako wewe. Mimi nakupenda wewe. Nisikilize.
Kwa sasa Mariam ni nani? Ah, Mariam ni nani?
Ah, wewe mwanangu mwenyewe ushazingua mwanangu. Mimi demu wangu kama hivi kashanikataa, wewe mwanangu unazingua.
Sikia sasa, sister. Sikia sasa sister eh. Unasikia? Nani usiondoke kwanza. Sikia ngoja tuzungumze bwana. Hem, jaribu kumnani msamehe kama vipi. Sister wasikia? Ameteleza bwana.
Hiyo ni mistake ndogo ndogo.
Bwana msikilize, msimamishe bwana, siondoke hivi mwanangu.
Latifa.
Tifa. Eh. Tifa.
Huyo hajafanya sio fresh, sio sawa, nisikilize. Amekosea, yani huyo lengo lake ni kuharibu tu.
Hapana, mimi jina hakunitajia, mimi ningemuelekeza sister. Sister. Msamehe bwana mchizi bwana. Eh?
Hapana, siwezi.
Ah. Sasa mwanangu mbona kama sister kama ndi sana mwanangu.
Yote ndio umepanga wewe.
Sasa mwanangu wewe Hizo umejia.
Ni kuharibu.
Yaani wewe mwanangu shida umejia. Wewe umejiamini sana mwanangu.
Sio kujiamini, wewe ndio umeharibu mzee. Yaani wewe ndio umeharibu. Mimi kama vile nishamkosa yule demu.
Kwa sababu mimi nimekuuliza mwanangu mchumba anaitwa nani? Wasikia? Mbimba. Mimi kwa sababu Mazaga asikia.
Mimi sitaki tena mwanangu. Mimi sitaki tena.
Sasa mwanangu usitumie hasira. Wewe nisikize kwanza mimi. Wasikia mwanangu?
Kila kitu babu. Ushaharibu kila kitu.
Mimi kosa langu mimi nimekuuliza mwanangu.
Wewe mwanangu demu ushampanga huko, mshapangana, sisi tunakuja sasa lengo lako nini? Sikunzalilisha mwanangu.
Wewe umeniambia mchumba anaitwa Maria.
Lengo mimi nikose.
Wewe uko na amini.
Basi
Basi ungeniuliza hata yukoje mimi ningekusetia. Sasa mwanangu, sasa sikia, kwa zawadi uzitaki.
Naweza kutoka nazo tu mwanangu.
Wewe chukua tu mwanangu, usifanye hasira bwana. Wewe chukua mazaga.
Fanya, unajua namna ya kufanya, lakini umeharibu sana mwanangu. Hizo sio. Hiyo miayusho unafanya wewe.
Kwa niondoke nazo?
Wenda nazo mpelekee kama vipi.
Ah, watu ondoke mwanangu. Ila mwanangu bwana, mimi ni wewe nisamee bure tu mwanangu, kwa sababu mimi ubani ungeniuliza yukoje ningekuelekeza, au sio?
Kuja usemi babu, wewe unakuja mwanangu, demu mshapangana huko, lengo lako mimi sikuharibikiwa.
Wa sisi tumempanga mwanangu demu. Demu zikatusimamisha mwenyewe road pale.
Eh? Huo sio wanaume.
Ah, muulize mchizi huyu hapa kameramani kwa sababu
Sio wanaume babu. Wanaume wako hivyo. Alafu hiyo video yangu mimi sitaki upost.
Ah, sasa
Yana mimi sitaki mambo senge mwanangu, mimi sitaki ujinga huo.
Mimi content hii content
wako mwanangu, nataka mnadilie lengo langu kupost.
Mimi nikipeleka zawadi lazima ni shoot askari wangu.
Hizo mambo mimi sitaki hizo bwana.
Sikia mwanangu, mimi video nitaposti bwana. Kwa hiyo zawadi nimrudishie.
Wewe mrudishie, mimi sitaki zawadi hizo. Mimi sitaki tena.
Oya hataki twenzetu mwanangu tupeleke kama hataki. Oya baridi mwanangu, mimi narudisha kwa mwenyewe. Baridi poa tumpelekee mwanangu.
Sasa mwanangu wetu mchizi ananilaumu mimi. Sasa mimi nimefanya nini mwanangu? Wewe pale namuuliza jina anasema Mariamu. Zawadi zimetoka kwa Mariamu. Yeye maana demu wake mwenyewe hamjui. Ndio tukampe mzigo wake bwana. Ah, sikia. Simuoni. Hebu tupite hivi. Sister mwenyewe simuoni. Tulimwacha maeneo haya haya. Ah, huyu huku huyu. Da, wakosa tumkabidhi zawadi zake au unafanyaje? Maana sister mwenyewe anaonekana kama mind huyo. Dadangu bwana, samahani bwana. Nasikia sister. Pole bwana, yaani vitu kama hivi sio wa kwanza kukutokea. Pole sawa. Usijali. Kosa hatima yake nini mshikaji? Unamtaki tena?
Siwezi, yaani siwezi kurudiana naye, simhitaji.
Kwani umedumu naye kwa muda gani?
Kama miaka 4 hivi.
Miaka 4. Sasa miaka 4 yote dadangu, wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Sasa miaka 4 ndio nyewe wenzetu mnachelewaga sana kuoana. Yaani miaka 4 yote jamani, mpo kwenye mapenzi tusimngefunga ndoa dadangu. Kwa mshikaji ndio umtaki tena.
Ndio.
Asikia, yani kama vipi bwana mwamalize bwana, mshikaji ananimind. Yaani ananiambia sijui hata video yenyewe nisipost sijui nini, ananimind sana.
Mwenyewe pia nakwamba usiposti kaka, yaani usiposti. Nipo chini ya miguu yako. Naomba
Ah, sasa mimi content na yafanyeje sasa dadangu? Mimi nakwamba nipost bwana.
Ah, hapana, nakuomba usiwezi, yaani usiposti.
Sasa nikiposti ndio watu watajua kama uko single dadangu.
No, hapana, sihitaji, sihitaji.
Kwa hiyo kuhusu hizi zawadi.
Nigie tu hizo zawadi.
Ah, basi poa dadangu. Mimi naomba nipo, lakini naomba ruhusa yako tu niposti dada. Mimi naomba tu niposti.
Hapana, hapana, sihitaji.
Ah, sasa sisi tunasema tusiposti sana kwaje sasa jamani. Ah. Basi poa, haina noma, mimi sitoposti. Poa bwana, ila pole sana dadangu. Ondoka. Poa bwana. Ah, wakata mwanangu video bwana. Sister ameumia sana yule. Da. Masela hao. Kata tu mwanangu.